Hii ni Maimuna sehemu ya 10. Naam, karibu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi. Tuendelee na sehemu ya 10 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Sehemu ya 9. Tumeishia pale ambapo Maimuna yuko tayari sasa kuelekea kule mkoani Kigoma kwa ajili ya kwenda kuenjoy na mpenzi wake ambaye ni baba mwenye nyumba wake, lakini njiani anakutana na kijana ambaye anamuota kila siku ndotoni. Je, ni kipi ambacho atakigundua Maimuna juu ya kijana yule? Endelea katika sehemu ya 10 ya simulizi hii.
Nikajikuta nafumba macho, safari ikaanza. Mara nikaguswa begani, nilistuka kucheki ni yule kaka Mwarabu amekaa jirani yangu. Nikajikuta sijaongea kitu, nikamsogelea na mahaba zaidi yakaendelea. Kaka alijibu mashambulizi kama ambavyo mimi pia nilitarajia kutoka kwake. Ghafla nikajikuta niko kama bustanini na Mwarabu tunashikana huku tukibusiana kama hakuna kesho. Nikajikuta nasema, nimekumisi sana we kaka, nakupenda. Nipe penzi lako, ni wewe tu ambaye ni kiboko yangu. Kaka hakujibu, aliendelea kufanya kazi yake kiustadi sana kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Nilifumba macho, mara nikasikia dada, we dada. Nilistuka usingizini. Alikuwa ni mkaka, nadhani mfanyakazi wa kwenye treni. Akasema, nilikuwa nasema kuna huduma ya chakula na vinywaji behewa linalofuata. Mimi nikasema asante. Akasema uko sawa lakini dada. Mimi nikajibu, kwani unanionaje? Na hayo matangazo yenu, kwani ni lazima kumwamsha mtu kumtangazia jamani? Usumbufu tu. Yalinitoka maneno kwa hasira sana. Sikupenda, nilikuwa nasikia raha sana mwenzie. Yule kaka akasema samahani. Mimi nikasonya tu, nikaangalia dirishani. Lakini ghafla kitu kikaniambia, hebu angalia pembeni yako. Nikageuza shingo kutizama, alikuwa ni yule kaka Mwarabu. Amekaa siti ya jirani yangu, kasinzia hivi. Nilistuka, sikuamini. Nilianza mtizama kwa umakini, sura yake, midomo yake vile alivyolala, yani ana vikope virefu hivi vyeusi na nyusi zake nyeusi. Mkaka mzuri sijapata kuona. Nilimtazama eti nikajikuta na tabasamu. Mara nikajiuliza kwa nini namuota huyu? Nilimuota siku ya kwanza, simjui, sasa hivi nimemuona, namuota hadi kwenye treni. Nilitazama mikono yake, alikuwa kaiweka mapajani mwake, yani ni ile ile mitamu ikinishika. Nilisisimka nikajikuta napeleka mkono wangu nimguse tu mkono wake. Kabla hata sijaushika, mara alifumbua macho na kunitizama. Nilistuka, yeye alikuwa ananiangalia tu. Nikasema, kaka samahani, nataka kwenda chooni. Kaka hakujibu, akanipisha tu. Mimi nitoka huku nikitetemeka. Hivi nini kinanikuta? Huyu kaka ni nani? Nilisimama chooni tu, hata sikuwa na mkojo. Nilisimama nikiwaza sana. Nikaishia kunawa na kurudi. Nilimkuta mkaka ametulia tu. Nikakaa kwenye siti yangu, nikailaza kidogo hivi, lakini muda huo nahisi joto la hatari. Yule kaka alinitazama kisha akaweka mkono wake kwenye mapaja yangu. Nilisisimkwa na nilivaa kigauni kifupi tu. Yule kaka kama alijua hivi, na mimi nilimgeukia huku nimemlembulia macho. Nikasema, we kaka, kwa nini unanifanyia hivyo? Akajibu, hupendi niache? Nilimkamata mkono nikasema, usiache tafadhali. Akasema okay, basi tulia. Nikasema lakini watu wanatuona. Akasema hakuna mtu anayetuona. Kweli kuangalia watu pembeni yetu, wote walikuwa wamelala, hakuna hata mmoja alikuwa macho. Basi nilijiachia mwenyewe na kaka alifanya yale mambo yake ambayo siku zote nayaota ndotoni. Nikajikuta nasema tafadhali, nateseka mimi. Na kweli kijana alikuwa anajua kweli. Alikumbatia kama anataka nimuingie mwilini hivi. Na nikasema nakupenda sana, wewe ndo mwanaume pekee unayekata kiu yangu. Akasema kweli? Nikasema ndio. Akacheka. Yule kaka aliendelea na kazi yake na sikumbuki hata kwa muda gani, lakini kama tulikuwa peke yetu kwenye behewa, sikumbuki hata ilikuwaje. Nikastuka na amshwa na mhudumu wa treni. Nikastuka nilikuwa nimelala japo nimejifunika na kikoi ambacho hata sikumbuki nikichukua saa ngapi kwenye begi. Mhudumu akasema, umelala sana dada, je, unahitaji kitu?
Mimi kabla sijajibu nikaangalia siti ya pili, alikuwa amekaa mkaka mwingine, sio yule Mwarabu. Nikasema, kaka wa Kiarabu aliyekaa hapa yuko wapi? Yule mhudumu akaniangalia akasema, kaka gani wa Kiarabu dada? Mbona umekaa na huyu muda wote? Hapana. Nikasema huyu sijui kaja saa ngapi. Nilikuwa na Mwarabu hapa. Yule mhudumu akasema, mimi sijamuona. Nilihisi kudata. Mbona nimefanya naye mapenzi humu? Nilinyanyuka kwenda tena chooni. Nikajikuta nimeloa kila sehemu. Nimetumika mno, nikajisemea, nini kinanipata mimi? Mbona kama sielewi? Nini hiki sasa? Nani kanifanya? Kwamba ni yule kaka niliyekaa naye? Sasa mbona mimi nilikuwa namuota Mwarabu? Kwa nini namuota sana Mwarabu? Niliwaza sana sikupata jibu. Nikanawa nikatoka na kurudi kwenye siti yangu nikiwa mwingi wa mawazo sana. Sasa nikiwa nawaza, mara nikasikia, dada, ulikuwa unamuulizia yule handsome wa Kiarabu? Nilistuka, aliongea dada mmoja alikuwa amekaa siti ya nyuma yangu. Nikasema, ndio, ulimuona? Akasema ndio. Si ulikaa naye jirani hapo? Ameshuka nadhani huyo kaka, maana mimi nilimuona, ila tulivyosimama kituoni ndio atakuwa alishuka, nikawa sijamuona tena. Nilishusha pumzi maana nilihisi kabisa kuchanganyikiwa. Sasa nikawa simuelewi Mwarabu. Nikasema itakuwa kashuka. Nilijibu huku sielewi. Sasa kwa nini hajaniamsha? Ni nani yule kaka? Basi safari iliendelea, lakini mimi sikuwa hata na wazo la Shem Roman. Nilikuwa namuwaza Mwarabu tu na utamu wake, na vile simuelewi mambo yake. Lakini nikajiuliza, imekuwaje namuota hivi na kweli anatokea? Nilianza muota nyumbani, nimemuona huku, na kwa nini kapotea? Je, nitamuona tena au ndo yeye ndo hatima yangu? Nilimuwaza mno na kutamani kumuona, lakini sikuwa hata na namba yake, wala yeye sikumjua hata jina. Nilishuka Kigoma nikapokelewa na mwenyeji aliandaliwa na Shemu, kisha akanipeleka hoteli. Nilioga nikapumzika, mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni Shemu, sikupenda eti. Nilipokea huku najisonya. Shemu alikuwa anauliza kama nimefika. Nikasema ndio nafika. Akasema mbona umekuwa kimya sana mpenzi, kwa nini? Nikasema jamani, si unajua safari ni ndefu na sijazoea, basi nimelala sana kwenye treni. Akasema sawa, vipi hoteli umeipenda au uhame? Nikasema nimeipenda, nitabaki hapa hapa. Akasema sawa, mimi kesho kutwa nakuja. Nikasema sawa. Nililala nikaamka jioni, nikaona acha nikakae nje nipunge upepo. Nilioga nikatoka, nilienda kwenye kibustani nikakaa zangu. Mhudumu alikuja, nikaagiza juisi na chakula vikaja, nikaanza kula. Nikiwa nakula nilikuwa bize na simu mitandaoni, lakini mara akili ikaniambia nitazame mbele. Nilitazama meza ya mbele, si nikamuona Mwarabu yule. Nilistuka, sikutegemea. Yeye alikuwa bize na simu, hata hakuniona nadhani. Moyo wangu ulidata, nilimtazama sikuamini ni yeye kweli. Alishuka njiani. Huku kafikaje? Nilijiuliza, yeye alikuwa bize tu na simu. Mara mhudumu akamletea chakula, akawa naye anakula. Mimi hapo moja haikai mbili haikamatiki. Chakula tena hakishuki, natamani kumfuata lakini nitasemaje? Nilipagawa, nilikumbuka ndoto ya penzi, mwili ulisisimka, hamu ilinipanda. Huyu kaka atanitoa roho sana. Nikiwa pale na wazawaza, yeye akanyanyuka na kuanza kuondoka. Nikajikuta na mimi nasimama namfuata. Aliingia mapokezi ya hoteli kisha akaanza kuelekea kupanda ngazi na mimi niko nyuma. Alipanda ngazi mpaka karibu na chumba changu, akafungua mlango mwingine akaingia na kuufunga. Huyu hata hajageuka nyuma jamani. Sasa nifanyaje? Nilijiuliza huku nikiwa nimesimama mlangoni kwake. Nigonge au mimi nataka kumjua huyu kaka na nani na kwa nini mimi namuota. Nikiwa nimezubaa pale mlangoni, mara mlango ulifunguliwa. Alitoka yule kaka akasema, "We vipi?" Mimi nikasema, nina shida na wewe. Akanitazama akarudi ndani huku akaacha mlango wazi. Nikaingia akasema, ehe. Nikasema, wewe ni nani? Akacheka akasema, una shida gani na mimi? Nikasema, mimi nilikuota na shangaa na kuona sasa kwa nini nilikuota. Akasema, uliota ndoto nzuri au mbaya? Nikamtizama huku nashindwa saa nimwambie ukweli au. Yule kaka alinisogelea akanikumbatia akasema, najua kilichokuleta, Ghafla tulianza kushikana kubusiana. Nilipewa tena penzi sijapata ona, kijana alikuwa hachoki. Baada ya mechi kali tulipumzika. Nililalia kifua cha Mwarabu. Basi anitazama akasema, nakupenda Maimuna. Nilistuka nikamtizama nikasema, umejuaje jina langu? Akasema, nilikuota na mimi tukiwa hivi. Nikasema, mbona mimi sijui jina lako? Akacheka akasema, naitwa Demimu. Nikasema, jina zuri, sijawahi lisikia. Akacheka nikasema, nakupenda sana. Akasema, kweli? Nikasema ndiyo. Nikuja kustuka usiku, Denimu yupo pembeni. Nikasema njaa inauma, twende tukale. Akasema, chakula kitakuja usijali. Nikasema sawa. Akasema nenda kaoge, ukitoka utakuta chakula tayari. Nikasema poa. Nilienda bafuni nikaoga, nikatoka kweli. Msosi ulikuwa mezani. Naye alienda kuoga karudi tukaanza kula. Mimi nikaona sasa nimuulize maswali. Nikasema, baby, kwani wewe unaishi wapi? Akasema Pemba. Nikasema huku umekuja kufanya nini? Denimu akasema nimekuja kikazi. Nikasema nimewahi kukuota. Nishangaa kukuona live. Akacheka akasema, unajua kwa nini? Nikasema mimi sijui. Akasema sababu mimi ndiyo mume wako Maimuna, na wewe umeumbwa kwa ajili yangu. Nikatabasamu nikasema kweli? Denimu akasema yes, ukifanya kila kitu ninachokuambia utaona utamu wa dunia, sababu mimi nakupenda sana. Nikasema nakupenda pia. Haya, niambie unataka nifanye nini? Akasema sitaki mwanaume yoyote akuguse. Nikacheka nikasema lakini mimi nina mpenzi na ndo ananiweka mjini. Akasema najua na ndiye unayemsubiri huku, ila mimi nakwambia kama unanitaka mimi basi usiguswe na mwanaume mwingine yoyote, sababu mimi siwezi kuvumilia uchafu. Lakini nikajiuliza kajuaje kuhusu Romani? Nikiwa najiuliza, Denimu akasema mimi najua kila kitu kuhusu wewe Maimuna, sababu niliamua kufuatilia na kujua hata kwa huyo mwanaume hauko salama. Wewe jua tu, sitaki uguswe. Ukifanya hivyo tu hutokaa ukaniona tena. Nikasema sawa. Basi tulimaliza kula huku mimi nikiwa nawaza namwacha vipi Roman, maana huyu nampenda sana pia. Tulirudi kitandani, kazi ni moja tu, kusurubu kitanda. Sasa mimi na huyu Mwarabu. Basi nilikuwa namwagia sifa kibao mpenzi wangu. Siku iliyofuata tuliamka, Denimu akaoga na kuaga anaenda kazini. Nikasema sawa. Akasema nikitaka kitu chochote niagiza atakuja kulipia, halafu nisitoke chumbani kwake anikute. Nikasema sawa. Kweli na mimi bwana nilishinda chumbani kwake tena nikiwa nimelala, maana nina uchovu wa mwili kwa penzi nilopewa. Sikumbuki habari za Roman wala nini. Nilala zangu kimya. Muda wa mchana simu yangu iliita sana. Nikaicheki kuitazama, alikuwa ni Roman. Nikasinya na kupokea, lakini sikusema kitu. Nikakaa kimya tu. Roman akasema hello baby. Nikasema nakusikia. Akasema uko sawa? Nikasema ndio niko sawa. Akasema mbona chumbani kwako haupo Maimuna? Uko wapi? Na ulilala wapi Maimuna? Nilistuka, huyu kaja nini? Yuko hapa. Kajuaje sijalala chumbani kwangu? Nikajitutumua kwanza kumpima anajua nini. Nikasema hello, unasemaje? Sijakusikia vizuri. Akasema Maimuna, mbona nasikia vitu sielewi? Mwenyeji wako amekuja jana usiku kukutizama, hajakukuta chumbani kwako. Mai yuko wapi? Nikasema Romani, unajua kabisa mimi ni mgeni huku. Sasa unafikiria nitaenda wapi? Huyo mwenyeji umenitafutia ni mwanaume, anakuja nigongea usiku. Unataka nifungue ili iweje? Kukuambia kuwa nilikuwa naingiza mwanaume chumbani, si ndio? Mimi nilimsikia anagonga, sikutaka tu kufungua, na nimechoka safari, nimelala zangu. Kwani kuna shida hapo? Roman akasema pole baby, najua safari imekuchosha, lakini alikuja kukufuata akakutembeze, hujafungua tena. Nikasema mimi nitatembea ukija, lakini kwa sasa nataka nipumzike, hivyo mwambie aendelee na shughuli zake tu. Roman akasema sawa, na kutumia pesa basi bebi ya matumizi. Nikasema sawa, asante. Nikakata simu. Niliona kama Roman ananisumbua tu na masimu yake. Moyo wangu ulishahama kabisa. Nilikuwa simpendi, hapo nishampenda Denimu. Mimi kwanza, huyu Roman ni mume wa mtu, atanipeleka wapi mimi? Mara nikajiuliza, lakini najua nini kuhusu huyu Denimu? Vipi akiniacha kwenye mataa? Nilijiuliza, lakini mbona yeye ananijua sana? Hawezi mfuatilia mtu asompenda bana. Atakuwa ananipenda huyu, acha niwe naye, liwalo na liwe.
Naam, Na hiyo ndiyo sehemu ya 10 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ni nini ambacho kitafata? Usikose kufuatilia sehemu ya 11 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.